Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Watanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye ile post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote. Wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unaoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unaoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wanaofanya wakini macho, soda itakuwa shilingi 5000 au itakuwa 4000 kwa sababu hela imeisha thamani. Kwa hiyo yani Samia kaamua kudestroy nchi, yani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe kila, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29. Hi guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba tumefika pazuri. Hakuna kurudi nyuma. Shikilieni hapo hapo. Baada ya zile video za leo za wananchi kuimba hatuitaki CCM, tunataka haki, zile video za leo, watawala wamechanganyikiwa. Hapa napowaambia wamedata. Wanaenda kuachia gari 60 za mwendo kasi. Okay? Kumbukeni ule mradi wa mwendo kasi wa Mbagala, nishawaambia ule mradi ni wa Rostam Aziz. Ndio maana wameleta gari za gesi, zote ni gari za gesi wameleta kwa sababu wanatumia gesi ya Rostam Aziz. Yaani wamejipa wenyewe ile biashara. Sasa ule mradi ulikuwa bado haujakamilika. Sasa wanachokifanya wanatoa ulikuwa bado haujakamilika kwa sababu ya gesi, zile station za gesi. Rostam alikuwa bado hajakamilisha. Sasa wanafosi kwa sababu baada ya kuona issue inakuwa nzito, so wanaenda kuachia gari 60 ili wananchi mrudi nyuma, ili wawadanganyie, wafanyie danganya toto. Kwanza kabisa hizi gari zenyewe nimeambiwa zilizoletwa ni yani ni mavi matupu, hazina muda na zenyewe zitakufa vile vile, mavi matupu. Sasa yani ni ufisadi mtupu kwenye hizi gari mpya zilizoletwa, kama tu hizi za Kimara, ndio maana pia zimekufa haraka, zime nini, yani ufisadi mtupu. So wanafosi wanawaleteni hizi gari 60 sasa hizi ili mrudi nyuma na maandamano. Wamechanganyikiwa, hakuna kurudi nyuma. Tanzania tuna matatizo makubwa, sio tatizo letu sio gari 60 za mwendo kasi. Kwa hiyo jamani, shikilieni hapo hapo, msidanganyike hata dakika moja. Wasitumie hii kuwarudisha nyuma hata dakika moja. Wanaenda kuachia gari 60. Hakuna kurudi nyuma, ni pale pale, tuko pale pale mpaka tupate haki, mpaka nchi ipate haki, tupate haki ya kuchagua viongozi tunaowataka, tupate haki ya kuweka bunge litakalotusaidia, tupate haki ya kuwa na uongozi ambao hauna ufisadi, tupate haki hata tupate maji ya kunywa.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna.